Uhali gani ndugu mtazamaji wetu wa VINOD HOT Channel TV. Kama kwanza ndo unajiunga nasi, basi bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Ndugu mtazamaji wetu wa VINOD HOT Channel TV, kwa siku ya leo habari zilizotufikia hivi punde ni kutangazwa kwa matokeo ya kidato cha sita na ndugu Charles Msonde nchini, huku akidai ufaulu wa wanafunzi ukiongezeka, huku nafasi ya kwanza ikishikwa na Hope Mwaibaje, kijana toka Ilboru Sekondari iliyopo mkoani Arusha. Aidha, inasemekana kwa taarifa halisi, inasemekana kwamba Mwaibaje katika mtihani wake wa O-level pia alishika nafasi ya kwanza na leo hivi advance akishika nafasi ile ile. Ndugu mtazamaji wetu wa VINOD NYAIYO HOT Channel TV, nini maoni yako kuhusu matokeo ya kidato cha sita kwa kijana Mwaibaje kushika nafasi ya kwanza akiwa kidato cha nne na leo kushika nafasi ya kwanza akiwa kidato cha sita? Ni furaha iliyoje kwa mzazi mwenyewe na kwa familia nzima, kijana kuwa Tanzania wani kwa kidato cha nne na kurudia ile ile nafasi aliyoishika kidato cha nne na kuishika leo mwaka 2019 kwa kidato cha sita. Takribani kada yetu ya habari imelitupia sana jicho la tatu shule ya sekondari Golden Ridge iliyopo mkoani Geita iliyofanya vibaya mwaka jana na hivi leo imepata nafasi ya kushika nafasi nzuri katika mtihani wa kidato cha sita. Aidha, inasemekana Golden Ridge shule ya sekondari iliyopo mkoani Geita ilipata kuwa nafasi ya kumi katika zile shule za kumi mwishoni, lakini leo hii imeweza kujitahidi na kuwa katika nafasi nzuri ambapo nafasi ya tano na sita ikishikwa na Waja Girls na Waja Boys, lakini nafasi ya nane ikishikwa na Golden Ridge. Nini maoni yako? Na nahisi kabisa kwa siku ya leo itakuwa ni furaha sana kwa ndugu Malunga ambaye ni mmiliki wa shule ya Golden Ridge. Hivyo namba sita na namba nane hazijatofautiana sana, hivyo basi ataringa kwa nafasi aliyopata kuishika kwa mitihani ya kidato cha sita. Nini maoni yako ndugu mtazamaji wetu wa VINOD NYAIYO HOT Channel TV? Tia maoni yako tuweze kujua nini kinachojiri, nini kinachoendelea, na zaidi na zaidi tuweze kuona komenti yako na kuifanyia kazi.